Kwa mkoa wa Mara, kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akisapoti maendeleo ya mkoa katika nyanja zote. Katika upande wa umeme, mkoa wa Mara tunaenda vizuri. Mkoa una jumla ya vijiji 459, vijiji vyote vina umeme. Mkoa una vitongoji 2503. Kati ya vitongoji hivi ni vitongoji 899 tu ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Lakini kwa kasi ninayoiona, ni matumaini yangu kwamba muda si mrefu vitongoji vyote katika mkoa wa Mara vitakuwa na umeme. Sasa hivi nimepewa taarifa kwamba kuna miradi inayoendelea kwenye vitongoji 470. Miradi yote hii ikiwa na gharama ya shilingi bilioni 90. Asubuhi hapa tumekutana kwa ajili ya mkandarasi mmoja ambaye ni mzao, ndugu yetu David. Wewe una mradi wa vitongoji 148. Tunatarajia utachapa kazi kweli. Mradi wako una thamani ya shilingi bilioni 18.9. Sasa nitoe rai kwako na nitumie pia hadhara hii kuwaasa wakandarasi wengine wote katika mkoa wa Mara. Umeme ni maisha, umeme ni maendeleo. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwaletea wanamara na Watanzania kwa ujumla maisha bora na maendeleo kwa nyanja nyingi, lakini ikiwepo umeme. Sasa nyie ndio thamini mkapewa miradi hii, hakikisheni mnafanya kazi kama inavyotakikana.
Baada ya kupata zabuni ya kutekeleza mradi wa usambazaji umeme kwenye vitongoji vya mkoa wa Mara, majimbo yote ya mkoa wa Mara, wilaya zote za mkoa wa Mara, kuna majimbo 10 na yote yako katika wigo wangu wa usambazaji wa umeme. Nikirudi kwenye swali lako, nimejipanga kwa sababu mradi katika wigo ambao nimepewa ni wigo wa kusambaza umeme kwenye idadi ya vitongoji 148 na nimepewa kipindi cha utekelezaji wa miezi 24. Tayari mimi nina uzoefu wa utekelezaji wa miradi, nimekuwa nikitekeleza miradi katika mikoa mbalimbali na hata hapa Mara pia nikigusia, nimeshafanya utekelezaji wa mradi mmoja wa Uviko 19. Ulikuwa ni mradi kabambe wa kusambaza umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Mradi ule tulimaliza mwaka jana mwezi wa 11, miezi 6 kabla hata ya muda wa utekelezaji. Kwa hilo pia narudi kwenye jibu la swali lako kwamba hata kadhalika katika mradi huu ni tayari nimeshajipanga. Mazingira haya nayafahamu, na katika kipindi nilichopewa, kama kutatokea tunaita yale majanga ya ambayo yanaweza kukuzuia usifanye utekelezaji wa mradi, yale ya asili na kadhalika, vitu ambavyo kwa nchi yetu hizi sio sana, nitawahi kumaliza kabla ya huo muda wa miezi 24. Tayari mradi ni kwao, mradi huu umetoka kwao, wao ndio wametoa mapendekezo maeneo gani tutafanyia umeme. Kwa hiyo wajiandae, kwa sababu ni vitongoji, basi wajiandae kwamba mradi umekuja tayari na nimeshajiandaa kutekeleza. Wajiandae kwa ajili ya kufanya ule wigo wa usambazaji wa umeme ndani ya maeneo yao ya kibiashara au maeneo ya nyumba ya wiring. Na gharama kama ametoka kusema mwakilishi wa wakala wa nishati vijijini, gharama haijabadilika, ni ile ile 27,000 kwa ajili ya kufanya uunganishaji wa umeme. Kwa hiyo wajiandae, mradi tayari upo na utekelezaji unaanza mara moja.
Mkoa wa Mara kwa ajili ya kutambulisha mradi wa vitongoji ambao unaanza kutekelezwa rasmi kuanzia leo baada ya kuwatambulisha kwenye mkoa. Mkoa wa Mara umeweza kupata mkandarasi atakayetekeleza katika vitongoji 148 na anaitwa Dynam Company Limited. Ni mkandarasi mzawa, amekuwa akifanya vyema katika utekelezaji wa miradi ya REA tangu alivyoanza kufanya kazi pamoja na sisi. Tumempatia vitongoji hivyo 148 vyenye wigo wa kilomita 296 za usambazaji, na hivyo atajenga mashine umba 148. Mashine umba ni transformer. Kwa hiyo tunategemea wananchi zaidi ya 5,000 watanufaika na upelekwaji wa umeme kwenye huu mradi. Pamoja na hili, huu mradi umekuwa gharama kubwa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kuweka fedha kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Jumla ya bilioni 18 milioni 965 073 069 na senti 49 zitatumika katika kutekeleza huu mradi. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi hapa asikwame mahali popote, kwa sababu tumepata maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba mradi huu utekelezwe kwa haraka, na tunajua kiu ya wananchi sasa hivi ni kuhakikisha wananchi wanapata umeme haraka iwezekanavyo.
Sisi tumeupokea mradi kwa furaha, ukizingatia kwa muda mrefu, niseme toka tumepata uhuru, tumekuwa hatuna umeme katika mtaa wetu, hali ambayo inapelekea wakati mwingine watoto wanaosoma mashuleni kutokufanya vizuri kwa sababu hawapati muda wa kujifunza majumbani vya kutosha. Lakini pia umeme huu utasaidia kukuza vipato vya watu wa Bukanga, kwa wamama kujitengenezea walau vibarafu pale nyumbani, juisi. Kwa vijana wanaweza kuwa na vituo vya uchomeleaji, kitu ambacho kwa ujumla kitasaidia kukuza mapato ya wanamtaa. Lakini vile vile tunashukuru kwa mradi huu kwa sababu ukizingatia mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wanapata ajali kutokana na matumizi ya mafuta ya taa. Taa zinalipuka, wanaotumia mishumaa, unajisahau kidogo, mshumaa umeshika kwenye pazia na hatimaye unaleta majanga kwenye familia. Lakini uwepo wa mradi huu kwa kweli unaenda kutuepusha na yote hayo.
Umeme huu sisi tunaupokea kwa mikono miwili kwa ujio wake, na pia tunaipongeza serikali kwa kulitambua hili na kuona kwamba sasa kuna kila sababu ya kuweza kuwafikia wananchi wake kwa ajili ya kutoa hii huduma. Mimi ninachoeleza wanaosambaza mradi wa REA ni kwamba sana niwasisitize kwamba huu umeme uweze kusambazwa kwa haraka zaidi kwa ajili ya kupanua wigo mzima kwa ajili ya kufungua fursa ya ajira kwa vijana.